We, nani alitengeneza tuktuk? Huo mtu ashikwe, apigwe marisasi, auliwe before atengeneza kitu ingine ya ujinga. Hata kama tuktuk zinasaidia mahali, ni which those? Tuktuk na generator tofauti ni ati tuktuk inaenda, generator inakaa mahali. Eh? Hiyo kitu inagurumishwa na kamba. Huku nyuma unadhani mtu anafunga ndizi. Kidogo kuna sikia drrrr. Eh? Ni ma what those? Nani alidiscover tuktuk? Hiyo kitu hata inanga mbio. Ukaweza amua tu. Unaweza kuwa unafika mbele yake. Kwanza ikipata tu mlima, woi, tuktuk. Tena sijui washaanza kwenda na reverse. Sijui wana ai. Nani alidiscover hiyo kitu? Na ninajua ni Muhindi. Hiyo kitu ilitoka India. Wahindi wote nyinyi chungana na sisi sana. Alafu kuna hao watu wengine wananichekeshanga sana, ha? Yaani wewe muhenga wa kitambo, mtu anaanza kukuambia ati unajua nilikubeba ukiwa mdogo. Sasa unataka nini? Nikubebe ikuwe tit for tat, is a fair game. Si basi ukiniona na ulinibeba unapanda kwa mgongo bila kushinda ukiambia watu lazima ushout. Si uniambie pole pole, hebu nibebe, unajua nilikubeba. Sasa wewe unataka watu wenye pia wenye wako karibu na mimi wajuange nilikubeba ukiwa mdogo. Sasa tena nilikuwa mdogo. Nani alikuambia uzaliwe mapema wewe? Nani alikuambia hata unibebe? Mimi hata sikuwa naweza kuongea. Wewe unanibeba tu. Ati nilikubeba. Muhenga wa kitambo. Jinga hii. Nongwe wewe. Zinakuwa ni mawichi. Very. Unajua mimi nimetulia hivi kumbe sikuwa najua the other side of the story ya Kaskazini kwa Samueli. Yaani mimi nimetulia tu nadhani ati huyu mtu hata ni Tom Mboya. Kumbe mtu bado anaweza imba hadi atokwe na roho. Anaimba, anaimba, anacheza keyboard hadi anatokwa na roho. Huo ndio president tunataka. Huyo ndio tutachagua, alafu sasa atakuwa anatuitia bash State House. Kila weekend ni kudonjo, ni kuanguka nazo, si ndio? Lazima tupige content moja wago na huo jamaa akiingia 2027, okay? Kaskazini Kasamueli ujipange na usitupe keyboard na gitaa hizo zenye unachezanga hadi unatokwa na roho. Okay? Lazima tukusupport. Sasa sisi hatutaki kujua ni nini unaweza fanya. As long as unaweza imba hadi utokwe na roho, wewe ni mtu wetu. Inakuwa uzuri hii Kenya ni yetu, yetu sisi wote, si ndio? Sasa baba ameretire. Ameona hawezi kuwa babu akiwa kwa hiyo kiti, akaona wacha aretire. Sasa tuko na kiongozi mpya anaitwa Babu, lakini si mzee kama baba, ni kijana anayeitwa Babu. Sasa huo ndo atakuwa kiongozi wetu kama you know? Yeah, sasa sisi hizi hawa wakisema hivi, sisi kazi yetu ni kupinga. Okay? Wanasema na yeye Babu anatusaidia, tuna block, si ndio? Hii Kenya ni yetu wote na lazima tuishi venye tunataka. Venye watu wengi wanataka kuishi hivyo ndio tunaishi, lakini si venye ati watu 200 wanaamua venye sisi tutaishi. Hapana, kila mtu ako na makalio yake. Ukae venye una want na mimi nikae venye na want. Hawezi kuwa ati kwa kila siku nasema yes kila kitu, hata kama ukiulizwa nikuue yes. Zinakuwa ni mawichi manongo nyinyi. Hello guys, hello my people, hello my fans. Yeah, hapa ninaongea na mafans wangu wale wenye tumekuwa nao na wenye watakuwa wapya, okay? Mungu awabariki sana, mmenishikilia kutoka mbali sana. Yeah. Na hii mwezi tulikuwa tumepanga kwenda children's home ingine moja juu since bado niko na manguo. But kuna huyu brother yangu mwingine mrefu, huyu Mutembei anaitwa Flapper, akaniambia ya tushikane mimi na yeye, na mimi sijakataa. Nikiona mahali popote nafaa kusaidia na naweza, najua niko na mafans wangu kadhaa pia watanishikilia nikijishikilia, unaona? Akaniambia twende huko kwa Nyandarua, kuna watu wazee kabisa kabisa wanateseka kutembea kwa matope, si ndio? So akaniambia tunaweza tafuta pia kadhaa za gumboots, Tupelekee wale watu na vitu zingine zenye tutapata. Anyway, kama uko hapo na unaweza pata kigambuti fulani tu unaweza nunua mahali unitumanishie ama uniambie nikujie. I will come for it. Si ndio? Mubarikiwe sana like. Finally tuko Canada. Mimi usijaribu kupatana na mimi ati tao unaniambia ati tuko na wewe Kenya. Mimi niko Canada, okay? Niko Canada. Niliangusha mabeshte wangu huko akina Washington. Kuna watu tuliacha Dubai. Kuna watu tuliacha pale Haiti. Kuna watu walikuwa wanapigana kwa ndege tukawaangusha Haiti. Waendelee na hiyo vita yao huko ya. Huku Canada uko poa. Canada uko poa, hakuna maandamano huku. Kumetulia. So in case tupatane na wewe, wewe hauko Kenya. Tuko na wewe Canada. We, si upike ugali. Mpika ugali tukule. Huku unajua mnanga hiyo unga ya Kavagara. Yaani ama imefika huku. Kavagara iko Kenya, akina Dubai huko iko. Huku hamna, Canada hamna. But wataleta. Anyway guys, wacha nipikiwe ka ugali kadogo hapa. Nipikie Kavagara hapo kidogo. Wale walisema wanashukia Dubai na kuona sana kwa mlango direct. Mbote goja huko nyuma, we tulisema we ni wa Washington. Ya, tuko karibu kabisa. Ya. Achani wainamishe kidogo, si mnajua tunapenda mchezo. Ya. Eko inama. Ndio kuenda. Unasikiaje hapo? Uko sawa kabisa. Walidhani hatutaenda. Ni kina nani saa hii wako wanago? Nani anago saa hii? Nani anago? Ni hawa sisi. Haya, Dubai kwa mlango. Chukua hiyo pesa. Dubai kwa mlango, Dubai kwa mlango wase. Yeah.
Eh, Swings, kwani umerudi?
Bana wamenirudishia nyayo bana, cheki hata nilikuwa nishajipanga bana. Hadi nikavaa hizi ni kesi ya tear gas bana.
Oh, eh.
Lakini nimesikia vibaya. Tumefika tu Nyayo vizuri, tunapanga na mabeshte wangu. Toa toa tukarudishwa.
Na hiyo bag yote ulikuwa umebeba nini?
Hapa hata hakuna kitu ya maana. Kitu ya maana hapa tu ni moja.
Hebu nionyeshe.
Kuja uone. Unadhani kuna kitu ya maana nimebeba hapa? Kitu ya maana tu ni moja, angalia. Hii peke yake na hizi.
Gai.
Unajua mimi napendanga hii unga na hii mimi ndio hutumianga kupika ugali na hii ya chapo. Na nikabeba pancake ya kupika pan.
Kwani Kavagara wanatoa unga ya chapo siku hizi?
Wanakuanga na ya chapo wameishi kuwa nayo. Kwani hujaiona? Wewe unajua unapikanga tu ugali.
Eh, umefanya poa sana kurudi. Hebu nipatie unga moja kwanza.
Na nimesikia. Nitakupatia unataka ya chapo ama ya ugali?
Ya ugali, alafu brother yangu anapikanga chapo by the way, ako na kahoteli pale chini. Unaweza nipatia moja nimpelekee?
Hapana, mwambie wako na ofa Naivas. Naivas yoyote iko karibu na yeye wako na ofa. Hii ya chapo wamepunguza bei. Lakini watu wa pipeline hamjafanya poa. Gen Z wa pipeline, mbona mnaduma those? Si tulisema tunaenda majuu kesho, mbona mnaenda leo? Sijafurahia by the way. Mi nimepanga manguo zangu vizuri, kesho ndo tunaenda airport tuende majuu, nyinyi mnaenda leo. Ndo mfike mbele yetu, mpate kazi. Mbona mnaduma those? Mnaenda kufanya nini airport leo na tulisema ni kesho? Kwani I'm ready for Tuesday inakuanga ni Monday jioni. I'm ready for Tuesday ni Tuesday inafika ndo tunaenda wote. Sasa mbona mnatangulia? Sasa ona kuna watu leo wanalala majuu. Alafu kuna sisi wa tomorrow Tuesday. Hebu murudi safari inaanza pamoja. Zinakuwa ni mawishi. Ama namna gani? We want peace. Nataka nisikie tena. We want peace. You want peace kitu gani? Wewe unataka peace na huwezi afford chakula wewe. Unawezaje kuwa na amani na hata uko njaa? We want peace. Watu ya Bomet mnasema nini? We want peace. Na huwezi afford chakula. Mwenye nakuambia hivyo anaweza afford chakula ya miaka 400 zenye zinakuja. We want peace.
I want peace. We want peace. Hello, ni aje? Ehe. Eh. Wale mamaneja watiaji wenye walifutwa kazi. Sa walishafutwa. Hao niko sure hawawezi rudishwa. Unajua boss alikuwa anaona hao ndo wanafanya watu wasifanye kazi vizuri. Haezi warudisha. Eh, leo sikuingia. Wamerudishwa. Na venye boss alikuwa amekasirika akiwafuta. Hata aliwafuta bila notice. Amewarudisha. Haki si watu watakasirika kwa kazi. Watu watakasirika, najua. Hata huyo amerudi. Kabisa guy. Kwani boss hapendi kazi yake? Anapenda kuona watu wakikasirika, si ndio? Haki watu wataandamana kwa hiyo kazi. Hii Kenya nayo kuna mtu tunapenda lakini hatukai kumuonesha tunampenda. Asikuwe na kiburi, si ndio? Kila mtu anapendanga guardian angel, kila mtu. Na ni kujifanya tunajifanyanga ndio watu asione ni kama tunampenda sana, anze kiburi, si ndio? Sasa nataka tujifiche tu hivyo kabisa kabisa, lakini ikifika date 17 August ako na show ya Gospel One Festival, si ndio? Tunaingia huko ndo wajue sisi ni kina nani. Lazima tufike huko, tunaanguka huko ni kama maandamano, sawa? Wacha ifike tu date 17, tunaenda kuona ile kijana inatupeleka mbinguni kama Wakenya. Juu mbinguni nao ni kama tutahurumiwa, lakini tukiwa na hiyo jamaa, hiyo jamaa lazima itupeleke heaven. Lakini najua muna love. Najua muna love nyinyi, ha? Muna love kutoka kwa inside the heart. Muna love kutoka kwa heart, si ndio? Sasa date 17 August ni sisi na yeye bumper to bumper. Kwa hiyo festival tunajaa huko ndani. Wewe utatutambua, wewe utu.